Dhidi ya Bravos. Bwana Ngosha.
Yeah.
Kine
Fresh mara sana.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo fresh.
Nimepatia?
Kimtindo lakini kwa mbali.
Kwa mbali. Bwana mnyama yuko uwanjani leo hii dhidi ya Bravos kule nchini Angola. Matarajio yako na matumaini yako ugenini ni yapi?
Matarajio yangu saa 1 mpaka saa 2 saa 3. Takuwa tayari nimekamilisha pointi 12.
Kwa sasa una 9.
Nina 9. Kule pointi 3 hakika.
Leo hii. Bwana Bravos wana rekodi nzuri sana wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani. Pointi 6 ambazo wanazo wamezipatia katika uwanja wa nyumbani, na wao wanaishi kwenye ile slogan kwamba nyumbani hatoki mtu.
Sawa, nalijua hilo. Lakini kwa Simba, kwa maandalizi yetu sasa hivi, Simba ilivyo na ubora wa hali ya juu, pointi 6 walizozipata nyumbani itakuwa ndo mwisho. Leo ndio siku ya kwanza ya kupoteza kwenye mashindano haya dhidi ya Simba.
Wana rekodi bora sana ya kufunga magoli mengi nyumbani. Tunakumbuka mechi ya mwisho waliibuka na ushindi wa mabao 3-2, lakini mnyama baada ya kuwa ameshinda kule Sfaxien, hii inakupa jeuri kwamba anaweza kafanya kitu tena leo hii.
Sio tu kushinda kule tuliposhinda kule Warabuni. Mnyama ananipa jeuri kwa mwendelezo. Yaani kila siku hadi siku Simba inazidi kubadilika, Simba inazidi kuwa na ubora wa hali ya juu. Hilo ndio linalonifanya niamini kabisa, niwe na matumaini ya hali ya juu kule naondoka na pointi 3.
Leo hii.
Uhakika kaka. Simba ni ya moto, Simba ni hatari sana.
Bwana, tukirejea nyuma kidogo, miaka miwili mitatu hivi nyuma, ulienda pale ukaibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto. Augustine Okrah aliwaka sana siku ile. Pengine rekodi ambayo ulikuwa nao katika mchezo ule chini ya Juma Mgunda inakupa jeuri tena leo hii kuweza kuibuka na ushindi katika jiji lile lile la Luanda.
Kwanza mimi sio mgeni kwenye mashindano, kwenye mechi za kimataifa. Hiyo jeuri ya kwanza linasababisha linipe jeuri. Pili, kikosi cha mwaka majuzi na kikosi cha mwaka huu, hasa hiki sasa tunakoelekea mwishoni mwa dirisha dogo, ni kikosi hatari sana. Tulikuwa tunatengeneza timu. Baada ya kutengeneza timu tukaongeza tena mchezaji Elia Mpanzu. Mchezaji yule ana hatari. Sasa nikiangalia wale tayari wameanza kuiana na huyu aliyekuja tena naye anakuja na moto wa hali ya juu. Nikiangalia kikosi changu cha awali na huyu tena ingizo jipya, baba, jeuri lazima niwe nayo, lazima nivimbe.
Unavimba sasa.
Lazima nivimbe.
Sasa unasema kwamba mlikuwa mnatengeneza timu. Kwa hiyo sasa hivi mmeshajipata tayari baada ya Mpanzu kuingia?
Timu imejipata. Timu imejipata.
Unaidai makombe.
Naidai makombe. Mbaya zaidi inajipata, lakini kila siku inabadilika, inabadilika. Sasa sielewi mpaka inanichanganya. Sijui nataka ijipate, sijui mpaka iweje.
Kwamba hadi wenyewe wana Simba mnaanza kuiogopa Simba.
Unaiogopa wewe mwenyewe, unaiogopa. Inatisha.
Simba hiyo.
Inatisha.
Bwana Fadlu Davids mtaalamu, jana nimesikia kuna mtu mmoja amesema kwamba ni kocha mwenye PhD. Kwa maana yeye sio kwamba ni master au professor, yeye ana PhD. Kwa upande wako unatamani leo aingieje kwenye mchezo wa leo?
Yule kocha kwanza ni kocha mzuri sana, ana mbinu nyingi. Tangu afike hajawahi kunikosea hata siku moja, sijawahi kumpigia kelele wala kumpa malalamiko. Yaani atakavyopanga atakuwa yupo sahihi, kwa sababu yule ni mtaalamu na timu anaisoma mazoezini. Yaani atakachokifanya nina uhakika kitaniletea ushindi. Yule ni kocha wa bora. Sina wasiwasi naye, atafanya mambo mazuri sana.
Pengine tahadhari ambayo mnakwenda leo hii katika mchezo wa ugenini, kwa sababu tunafahamu mpira pia ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili. Mnawaza ushindi, pengine ikatokea la kuwashangaza. Mnaenda na tahadhari gani leo?
Sisi tunajilinda huku tunashambulia. Tunalinda, tunashambulia.
Mfumo gani tena? Ndio mfumo gani?
Wa kocha huyu huyu utauona. Utaona saa 1. Anazuia afa anashambulia, anashambulia kwa kushtukiza.
Kama Uarabuni ilivyokuwa.
Yaani tunalinda afu tunawashambulia. Yaani huo mfumo sijui unaitwa sijui mfumo gani mpaka nichanganya sijui ni uite mfumo gani. Yaani analinda muda huo afa anakushambulia.
Yaani mara pap Che Malone amepiga Ateba huyu hapa
au waya kamba watu hao.
Ndio kujilinda huku unashambulia.
Kujilinda afu kunashambulia. Ila haufungwi.
Haufungwi. Unalinda afu unashambulia.
Miongoni mwa timu ambazo zina rekodi bora sana kwenye michuano hii ya klabu bingwa pamoja na shirikisho ni Simba Sports ambao wameruhusu mabao mawili pekee katika michezo ya mabao matatu katika michezo yao. Pengine ubora wa Simba msimu huu uko sehemu gani hasa kwenye michuano hii ya kimataifa?
Katikati ya viungo wakabaji na mabeki wakina Kagoma hatari.
Kwa kina Kagoma pale.
Anazuia tu yule kijana jamani, hana baya, tumdai.
Amdai. Watu wanasema wana mkataba naye. Watu wanasema wana mkataba naye.
Madishi hawajitambui. Sasa watu wana mkataba hapa anacheza Simba. Kwanza atakuwa na mkataba wakati timu limefungiwa kaka. Wale wamefungiwa wasubirie kwanza mpaka siku watakapofunguliwa ndio wataanza kusema mtu ana mkataba. Sasa ana mkataba wa wapi? Haruhusiwi kusajili.
Sawa bwana, watani zako nao leo wapo ugenini kule nchini Mauritania dhidi ya El Hilali ya Ibenge ambao tayari imeshafuzu. Unawaona wapinzani wako wakienda kupata mteremko baada ya kuwa wanaenda kucheza na timu ambayo tayari imeshafuzu?
Hawezi kuwaachia Ibenge. Ibenge hawaachie. Wale watarudi kichwa chini hivi.
Wanasikitika.
Utaona airport kufungwa kabisa.
Sare au
Kule wanakandwa kama kawaida.
tena.
Kabisa.
Sasa si Ibenge amefuzu?
Sio sababu. Ibenge anataka atengeneze rekodi yake. Yule ni yule kocha mkubwa anataka atengeneze heshima yake. Hawezi kunanili. Hawezi kuachia. Yaani wasiwe na matumaini hayo kabisa. Waondoe kabisa.
Sawa bwana, Simba na Yanga waliondoka siku moja pale airport. Sasa walivyoingia pale airport, Ahmed Ally akakutana na Ali Kamwe. Ali Kamwe alikuwa anahojiwa, Ahmed Ally akaja akamwambia kwamba unampelekea zawadi Ibenge, lakini Ali Kamwe akamwambia Ahmed kwamba utakuwa na pointi 12 na hautafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa upande wako hii kauli unaisema?
Ali Kamwe ndio safari ya mwisho. Ahmed Ally bado.
Ndio safari ya mwisho, ndio.
Ndio safari ya mwisho.
Si anarudi anakuja kumalizia mechi nyumbani.
Na kupumzika moja kwa moja aanze kushiriki ligi kuu tu.
Robo finali.
Awe anapitia njia gani? Waarabu wenyewe hapa wamwachi salama.
Wale MC Alger.
Wale hawamwachi salama hapa kwa Mkapa.
Kwa hiyo nyewe akiwaambia kwamba mtakuwa na pointi 12 lakini hamtafuzu, hii hamtaki kuikubali.
Sasa wewe hata wewe unaambiwa pointi 12 afu usifuzu. Kweli wewe unamuona ana akili timamu? Inaingia clean. Yaani wewe na pointi 12 afu usifuzu. Sasa wewe mtu utamjibu nini? Sasa unamwangalia tu au unaweza ukamwangalia afu ukacheka. Au unaweza ukamwangalia usicheke ukamwambia poa bwana hamna shida.
Yeye anasema
Tutakuwa na pointi 12 afu hatutafuzu fresh.
wao wanafuzu. Wao wanasema wanafuzu.
Kwenye calculator wanafuzu. Wakianza kudownload calculator wakiingia kwenye mahesabu hii hapa hii hapa. Saizi naona wanapiga tena, walikuwa wanapiga Mazembe atampiga Mwarabu. Hiyo saizi imegoma tena, wamenanili huyu tumpige Ibenge magoli mengi, wao Waarabu nao wakija tunanili nani mechi ya mwisho hii. Ndio hivyo.
Kwa hiyo mahesabu, kwani ukienda kimahesabu kabisa kwa kutumia hizo calculator kwamba mahesabu yao yanagoma, hawawezi kufuzu.
Pointi zao 4. Hii safari hii tunasemaga bye bye baba Jeni.
Wao wanasema wana 10, kuna 6 ambazo zinawasubiri.
Wana
Wana pointi 10, kuna 6 ambazo zinawasubiri kuanzia za leo.
pointi 4. Mimi najua na pointi 4.
Wanasema sasa kuna 6 ambazo ziko njiani wanazipitia dhidi ya kwa El Hilali na MC Alger.
Za wapi? Wanazichukulia wapi? We. Wale Waarabu hapa hawaachi salama. Hao Waarabu hawaachi salama.
Kwa bwana, maliza sasa na mashabiki wa Simba ambao wanasubiri kwa hamu mtanange wa leo hii, na tulimuona jana Deborah Fernandez Mavambo alikuwa kwenye press conference na tunafahamu kwamba alishacheza ligi ya Angola kabla ya kuja Simba Sports.
Mashabiki wenzangu mimi nawaambia tu wawe na matumaini mazuri, wawe na amani nzuri, warelax, ushindi upo. Simba anashinda, Simba tunaua ugenini, huku tunakuja kutimiza wajibu. Mechi ya nyumbani hapa tutatimiza wajibu tu. Yaani kama sherehe tutasherekea tu fresh. Yaani wasiwaze kabisa. Paka saa 3 kamili wana Simba tutakuwa tunagonga chairs tu, tunakunywa maji ya baridi, tunasafisha mioyo zetu.
Na wakati huo mnasubiria watani zenu sasa waingie na wao wakaue mtu.
Itakuwa hivi kaka.
Si wanaenda kuua mtu lakini Ibenge.
Nani wamuue? Hawaachii. Wale wanakandwa ugenini, wanakandwa nyumbani.
Kwa hiyo hawapati pointi.
Wanabaki na pointi zao 4 zile zile. Zile zile. Nakwambia.
Bwana, huyo ni Ngosha, shabiki wa klabu ya Simba akisema hivyo kwamba wao leo wanakanda mtu lakini watani zao wanaenda kupoteza tena mchezo. Itakuwaje? Basi endelea kutufuatilia, endelea pia kukaa nasi, tutakujuza kile ambacho kimetokea.